Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa jangani kumenoga. E bwana, kama wewe ni mfuatiliaji wa chaneli yetu, tuambie kwa upande wako wewe unaikubali Yanga kwa asilimia ngapi? Leo tunataka tuwajue mashabiki mamruki ama mashabiki mandazi. Unavyoambiwa kikosi cha Yanga siku ya leo kilikuwa katika mkoa wa Arusha ambapo kilikuwa katika uwanja wa Shamrabedi na kimeweza kutupa karata yake, yani mchezo wa 16 wa Vodacom Premier League dhidi ya Dodoma, ambapo mchezo huo ulitakiwa ufanyike jijini Dar es Salaam, lakini kwa upande wa Yanga waliamua kupeleka mchezo huo Dodoma. Unamwambiwa kikosi cha Yanga kimeweza kuibuka na ushindi mnono baada ya kandanda safi kulitandaza katika uwanja wa Shamrabedi. Kikosi cha Yanga kiliingia na hari ya kutafuta ushindi kwa sababu ni timu ya wananchi. Basi unavyoambiwa siku ya leo, cha kwanza Ntibazonkiza ameweza kung'aa sana, ikiwa ni mchezo wake wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unavyoambiwa siku ya leo tulishuhudia Dodoma Jiji walikuwa wa kwanza kupata goli kupitia kwa mchezaji Seifu Karie, ambapo alipatia Dodoma Jiji goli dakika ya 3 baada ya uzembe wa golikipa Metacha Mnata, lakini dakika 27 beki team captain Lamine Moro aliweza kuchomoa na kuifanya Yanga kupata bao la kwanza, lakini mpaka half time kikosi cha Yanga kilikuwa kipo 1-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini katika kipindi cha pili tukaona mwalimu akafanya mabadiliko na kumtoa Sarapong na kuingia Ntibazonkiza, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni mwiba mkali kwa kikosi cha Dodoma Jiji, ambapo katika dakika ya 68 aliweza kupata faulo na kupiga faulo hiyo Said Ntibazonkiza ikazaa goli na kuifanya Yanga kuongoza kwa goli 2-1. Dakika ya 70 tena Said Ntibazonkiza mwamba, moja kati ya wachezaji ambao wanajua kupiga mipira iliyokufa, basi akapiga tena faulo na beki Mwamnyeto kumalizia na kufanya Yanga kupata bao la tatu. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha leo goli alikuwa Metacha, namba 2 Kibwana, namba 3 Yasini, namba 4 Lamine, namba 5 Mwamnyeto, huku namba 6 akicheza Mukoko, 7 Tuisila, 8 Faisali, 9 Sarapong na 10 Kaseke, 11 Yakuba Songne. Lakini tuliona mwalimu alifanya mabadiliko moja katika kipindi cha kwanza na kumtoa Sarapong na kuingia Ntibazonkiza na kukazaa matokeo mazuri kwa kikosi cha Yanga. Tumeshuhudia siku ya leo kikosi cha Yanga baada ya kuibuka na ushindi huo, tumeona kwa sasa wamejikita kileleni katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 12, wamedraw michezo minne na hawajapoteza mchezo hata mmoja na kujikusanyia alama 40 zinazowafanya kukamata nafasi ya kwanza top of the league. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo 14 wakiwa wamevuna alama 32 katika michezo 14. Lakini fahamu kwamba Dodoma Jiji waliocheza na Yanga wao wanakamata nafasi ya 19 wakiwa wanakamata nafasi ya 12 wakiwa wana alama 19. Kwa upande mwingine kikosi cha Yanga siku ya leo kimeweza kucheza kabumbu safi na kuhakikishia kwamba kinatoa furaha kwa mashabiki na wapenzi watazamaji wote wanaoifuatilia Yanga Sports Club. Lakini siku ya leo moja kati ya wachezaji ambao alikuwa na mchezo safi ni Said Ntibazonkiza. Tuambie kwa upande wako wewe, nani anastahili kuwa nyota wa mchezo? Asante.